Rais wa Marekani Donald Trump amemshambulia rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa kumuita dikteta anayekataa kuitisha uchaguzi na kurejesha amani nchini mwake. Kundi la wanamgambo la Hamas limekabidhi miili ya mateka wanne wa Israel waliouawa katika ukanda wa Gaza. Na Umoja wa Mataifa umezungumzia wasiwasi wake kuhusu kusonga mbele kwa kundi la M23 mashariki mwa Kongo. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump amemuita Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine dikteta anayekataa kuitisha uchaguzi na kumwonya kwamba anabidi kuchukua hatua za haraka kutafuta amani au kupoteza nchi yake.
He refuses to have elections, is slow in the real Ukrainian polls.
Amekataa kufanya uchaguzi, hana umaarufu katika kura za maoni ya Waukraine wenyewe.
I mean, how can you be high with every city is being demolished? What the hell do you look?
Unawezaje kuendelea kuwa juu huku kila mji umeharibiwa?
He refuses to have elections, is slow in the real Ukrainian polls.
Ni vigumu sana. Kuna mtu anasema hapana, bado umaarufu wake uko juu.
I mean, how can you be high with every city is being demolished?
Tafadhali niache.
It's hard to be high. Somebody said, "Oh, no, his polls are good. Give me a break."
Kauli ya Trump ya kumshambulia Zelensky imetolewa siku moja baada ya kiongozi huyo wa Marekani kudai kwamba Ukraine inapaswa kulaumiwa kuhusu uvamizi uliofanywa na Urusi mwaka 2022. Rais Zelensky alikataa kwenda Riyadh kujadili na Urusi na Marekani kuhusu amani, na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andrii Sybiha badala yake amesema hakuna anayeweza kuifanya nchi hiyo kusalimu amri. Mtazamo wa Trump umeleta wasiwasi miongoni mwa washirika wa Marekani barani Ulaya kwamba mwelekeo wa kiongozi huyo wa kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine huenda ukawa na maslahi zaidi kwa Urusi. Khan Yunis. Kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas limekabidhi miili ya mateka wanne wa Israeli ikiwemo ya mama mmoja na wanawe wawili ambao inaaminika waliuawa muda mrefu kufuatia uvamizi wa Oktoba 7 dhidi ya Israel. Miili ya mama aliyefahamika kwa jina la Shiri Bibas na wanawe wawili Ariel na Kfir na mateka mwingine Oded Lifshitz aliyekuwa na umri wa miaka 83 wakati akitekwa nyara imeachiliwa kutoka ukanda wa Gaza katika hafla iliyofanyika kwenye eneo la zamani la makaburi ya mji wa Khan Yunis. Kundi la Hamas limesema wote waliuawa katika shambulio lililofanywa na Israel mwanzoni mwa vita vya Gaza. Jana waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema taifa zima liko kwenye masikitiko wakati likisubiri kurejeshwa kwa miili ya raia hao. Umoja wa Mataifa. Kundi la M23 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linasonga mbele kwenye hujuma zake katika maeneo ya kimkakati mashariki mwa nchi hiyo baada ya kuiteka miji miwili muhimu. Umoja wa Mataifa umetoa tahadhari hiyo jana Jumatano, ukionyesha msisitizo wa kitisho cha uwezekano wa mgogoro huo kuwa wa kikanda. Mjumbe maalum wa katibu mkuu wa umoja huo wa Mataifa katika eneo la Maziwa Makuu, Huang Xia, amesema ikiwa taarifa walizonazo ni sahihi, basi inaonyesha kundi la M23 linaungwa mkono na Rwanda linaendelea kusonga mbele kuelekea maeneo muhimu ya kimkakati katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kusini. Wakati huo huo, mkuu wa ujumbe wa kulinda amani wa umoja huo nchini Kongo, MONUSCO, Bintou Keita, pia amezungumzia wasiwasi wake kuhusu kusonga mbele kwa M23 ambao hivi sasa wako katika eneo la makutano ya mipaka kati ya Kongo, Rwanda na Burundi. Mnaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Johannesburg. Mawaziri wa mambo ya nje kutoka kundi la mataifa tajiri na yanayoinukia kiuchumi la G20 wanakutana leo nchini Afrika Kusini katika mkutano utakaojikita zaidi kwenye ajenda za masuala yanayoukabili ulimwengu. Hata hivyo, mkutano huo umegubikwa na hatua ya kutohudhuria waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio ambaye ameikosoa Afrika Kusini kwa kuendesha ajenda ya kuipinga Marekani. Mkutano huo wa siku mbili unaofanyika kwa mara ya kwanza barani Afrika ni wa matayarisho ya mkutano wa kilele wa viongozi wa kundi hilo utakaofanyika mwezi Novemba. Rais Cyril Ramaphosa Afrika Kusini, ambaye ndiye mwenyekiti wa sasa wa G20, anatarajiwa kutoa hotuba yake ya ufunguzi mchana huu. Vita na migogoro barani Afrika na Ulaya ndio ajenda kuu itakayo utawala mkutano huo.
Na hatimaye Paris. Mashirika mawili ya haki za binadamu yameripoti leo Alhamisi kwamba Iran imewanyonga kiasi watu 975 mwaka jana katika hatua ya kutisha kabisa ya kutumia adhabu ya kifo. Shirika la haki za binadamu la Kiiran lenye makao yake Norway, IHR, na ECPM la Ufaransa linalopinga adhabu ya kifo kwa pamoja yamesema idadi hiyo ya waliohukumiwa kifo na kunyongwa nchini Iran ndio kubwa zaidi kuonekana nchini humo tangu mwaka 2008. Mashirika hayo yameishutumu Iran kwa kutumia adhabu ya kifo kama silaha kubwa ya kufanya ukandamizi wa kisiasa. Mkurugenzi wa IHR Mahmoud Amiri Moghadam amesema utekelezaji huo wa adhabu ya kifo uliofanywa na utawala wa Iran ni vita dhidi ya umma wake ili kuendelea kubakia madarakani. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na mtazamaji na msikilizaji, aliyekusomea habari za ulimwengu ni Saumu Simba. Urusi na Marekani zinajadili uwezekano wa uchaguzi kwa Ukraine, na kama ulivyosikia katika taarifa ya habari, kundi la Hamas limekabidhi majeneza ambayo linasema yana miili ya mateka wane wa Israel. Wizara ya mambo ya nje ya Kenya imesema kuwa iko tayari kuunga mkono amani ya Sudan, siku moja baada ya Sudan kuilaumu Kenya kuegemea upande wa uasi. Unanisikiliza na unanitazama wakati huu, ni kueleze tu kwamba unayo nafasi ya moja kwa moja kushiriki matangazo haya. Muhimu tuandikie ujumbe mfupi katika ukurasa wetu wa Facebook, wa Instagram, nasi tutaupeperusha hewani. Urusi na Marekani zinajadili uwezekano wa uchaguzi wa Ukraine. Haya yanatokea huku mzozo wa Ukraine na Urusi ukionekana kuchukua mkondo tofauti kufuatia mazungumzo yaliyofanywa kati ya wanadiplomasia wa Marekani na Urusi mjini Riyadh. Mengi zaidi kuhusu mzozo huu anasimulia Lilian Mtono.
Rais Donald Trump wa Marekani amezidi kuchochea mvutano unaofukuta kati yake na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine baada ya kumuita dikteta ambaye hakuchaguliwa, akimshauri kuchukua hatua za haraka, hii ikiwa ni baada ya Zelensky kumshutumu Trump kwa kukubali kushawishika na kile alichokiita habari potofu za Urusi. Trump ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth akimwambia Zelensky kufanya haraka kuingia makubaliano ya kuvimaliza vita ama ajiandae kuipoteza nchi yake. Matamshi yake yanafanana na yale yaliyowahi kutolewa huko nyuma na ikulu ya Kremlin kuhusiana na Ukraine na Zelensky. Trump aidha alidai kwamba Marekani inafanya mazungumzo yenye tija na Urusi ya kuvimaliza vita nchini Ukraine.
I love Ukraine, but Zelensky is
Ninaipenda Ukraine, lakini Zelensky amefanya kazi mbaya sana. Nchi yake imesambaratika na mamilioni kwa mamilioni ya watu wamekufa bila sababu, na huwezi kuvimaliza vita ikiwa hautafanya mazungumzo ya pande mbili. Lazima uzungumze. Hamjazungumza kwa miaka 3. Tunatarajia kuona hatua ya kusitishwa mapigano hivi karibuni na kuwepo kwa utulivu wa Ulaya na Mashariki ya Kati.
stability in Europe and the Middle East.
Zelensky alichaguliwa mnamo mwaka 2019 lakini amesalia madarakani chini ya sheria ya kijeshi kufuatia uvamizi wa Urusi nchini mwake. Sheria ya Ukraine hairuhusu uchaguzi katika nyakati za vita. Zelensky mwenyewe amemjibu Trump kwa kusema kwa sasa watasimama imara kwa miguu yao wenyewe na kuongeza kuwa anautegemea umoja wa watu wake, ujasiri na mshikamano na Ulaya. Amesema kupitia ujumbe wa video jana usiku kwamba ana matumaini makubwa na kitakachofikiwa kwenye mazungumzo na mjumbe wa Marekani Keith Kellogg. Baadhi ya viongozi wameyakosoa matamshi hayo ya Trump dhidi ya Zelensky, miongoni mwao akiwa ni kansela wa Ujerumani Olaf Scholz aliyeliambia gazeti la Der Spiegel kwamba ni matamshi potofu na hatari. Amesema ni hatari na si sawa kukana uhalali wa kidemokrasia wa Rais Zelensky ambaye yuko madarakani kulingana na sheria za nchi hiyo. Wanasiasa wa chama cha Democrats nchini Marekani pia wamempinga Trump, wakionyesha kushangazwa namna Trump anavyomgeuka mshirika wao Ukraine ambaye wamekuwa wakimsaidia kwa kauli moja na chama cha Republican na badala yake ameamua kuungana na Putin.
Waziri Mkuu wa Sweden Ulf Kristersson, ambaye pia ameyapinga matamshi hayo ya Trump, ametahadharisha juu ya athari ya vita vya Ukraine kwenye eneo la usalama barani Ulaya kwa miaka kadha ijayo, katika wakati ambapo viongozi wa Ulaya wanapambana kupata namna muafaka ya kukabiliana na mipango mipya ya Trump kuelekea vita hivyo. Amewaambia waandishi wa habari mjini Stockholm kwamba Ulaya na ulimwengu kwa sasa viko njia panda na wanashughulikia kila kitu kwa umakini mkubwa.
Ni taarifa yake Lilian Mtono. Kundi la Hamas limekabidhi majeneza ambayo limesema yana miili ya mateka wane wa Israel wakiwemo wa familia ya Bibas ambaye aligeuka kuwa nembo ya utekaji nyara uliogubika Israel tangu kuanza kwa vita vya Gaza. Shughuli hii imefanyika chini ya uangalizi wa shirika la Msalaba Mwekundu. Josephat Charo na mengi ya kina.
Ukabidhiaji huo wa maiti ni wa kwanza kuwahi kufanywa na Hamas tangu shambulizi la Oktoba 7 mwaka 2023 dhidi ya Israel lilipochochea vita vya Gaza, na unafanyika chini ya mpango wa usitishaji mapigano ambao umeshuhudia mabadilishano ya mateka na Wapalestina wanaoshikiliwa katika magereza ya Israel. Hafla ya kukabidhi miili ya Shiri Bibas, watoto wake wadogo wawili Kfir na Ariel, na mateka wanne Oded Lifshitz aliyekuwa na umri wa miaka 83 wakati wa kutekwa kwake, imetokea katika eneo la zamani la makaburi katika mji wa Khan Yunis kusini mwa ukanda wa Gaza. Tukio hili limezigusa hisia za Wayahudi wengi akiwemo Tali Moreno anayefanya kazi mjini Jerusalem kama mtangazaji mkuu wa shirika la habari la Kan News. Anasema tuliona majeneza yakiwekwa kwenye magari ya shirika la Msalaba Mwekundu. Israel inaomboleza huku Hamas ikikabidhi mabaki ya mama na watoto wake wawili wa kiume. Micha Cohen, mkazi wa eneo la makazi ya Wayahudi la Kibbutz Nir Oz huko Kiryat Gat kusini mwa mji wa Tel Aviv, anasema
Niliposikia kuhusu kifo cha familia ya Bibas na Oded, pigo lilikuwa kubwa. Nilianguka kitandani, sikutaka kusikia chochote, sikutaka kuona chochote, lakini nilielewa kuwa lazima tuendelee na maandamano haya hadi kila mtu arudishwe, marehemu na walio hai.
Kabla ya ukabidhianaji huo, Hamas ilionyesha majeneza manne meusi kwenye jukwaa lililosimikwa ardhini katika eneo lenye mchanga. Bango nyuma lilionyesha picha ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kama kiumbe wa ajabu aliyemwagikiwa na damu. Kila jeneza lilikuwa na picha ndogo ya mateka aliyekufa. Picha za televisheni ya shirika la habari la AFP zimeonyesha mwanamgambo ambaye uso wake ulifungwa na kitambaa chekundu na cheupe alikaa kwenye jukwaa kujaza nyaraka na shirika la Msalaba Mwekundu kabla majeneza hayajapakiwa kwenye magari ya shirika hilo. Jeshi la Israel limesema baadaye kwamba limekabidhiwa miili ya mateka hao na shirika la upelelezi la Shin Bet huko Gaza. Mamia ya watu walikusanyika kushuhudia shughuli hiyo. Uzio uliwekwa kuwazuia mashuhuda wasilifikie eneo la tukio ambako majeneza hayo yalikuwa yakikabidhiwa. Wanaume waliokuwa wamejihami na silaha na waliovalia vitambaa vya Hamas kichwani walikuwa kila mahali wakisimama karibu na eneo hilo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema leo Alhamisi itakuwa siku ngumu kwa dola la Israel, siku ya kuvunja moyo, siku ya huzuni.
DW tunavuma kwa kishindo.